Iyamba Letu.
Kama unapenda upata habari za mzuri za ukweli na uhakika, fungula Iyamba Letu TV. Usikose kusubscribe, pia kulike na kucomment. Iyamba Letu DC kwa ajili yako.
Iyamba Letu.
Nyimbo, shangwe, vigelegele, nderemo na msondongoma ni furaha kubwa ya raia wa kitongoji cha Kabimba na vijiji vyake vikuu vitatu, Katongo, Kabimba na Kigongo. Ilikuwa siku ya Jumatatu Septemba tarehe 4 mwaka wa 2023 majira ya adhuhuri, ambapo shirika la BUBASHA TANGANIA David kwa ajili ya maendeleo liliwasili katika kijiji cha Katongo, ni kusini kidogo mwa mji wa Uvira, mkoani Kivu Kusini, mashariki mwa DR Congo. Inaitwa kwa Kifaransa Fondation BUBASHA TANGANIA David. Imewapelekea msaada mkubwa wa dawa kwenye kituo cha afya cha Katongo. Ni katika mradi wa kutoa matibabu bila malipo kwa wananchi ambao baadhi yao hukumbwa na matatizo ya kisaikolojia kutokana na migogoro ya kivita. Wananchi walikuja wengi kuupokea msaada huo. Kwanza, Iyamba Lyetu TV ilitaka kujua nia ya Bwana BUBASHA TANGANIA David kufikia kukumbuka wananchi wa eneo hilo wanaolalama mara kwa mara kwamba usahuliwa na serikali. David anasema
Acha niwajulishe kitu kimoja. Katongo ni fasi ya makimbilio ambako raia wa milima mifupi na ndefu wamekimbilia vita, na hapa Katongo mahali ambako wamekimbilia kunakuwa shida mbalimbali, mojawapo ni ile shida ya afya. Ndio sababu leo tumefika hapa tukiwa na msaada wa kuleta sapoti au msaada kwa raia wa Katongo na kando kando, kusudi wao wanatunzwa kama watu wengine. Ni miaka ya kutosha, hawapati sapoti kwa vyombo mbalimbali vya serikali, lakini sisi kama watoto wa Katongo tumeona ya kwamba tufanye angalau kidogo msaada wetu ufike na usaidie raia wa Katongo.
Wewe na nani bwana Bubasha?
Mimi huwa natumika na wazee ambao wana busara, wazee ambao wanapenda Uvira. Nimekwenda kwa mzee MUCHEPE tukaambatana kabisa na akakubali kwamba tufanye mradi huu hapa Katongo kusudi tusaidie watu wa village mbalimbali Katongo, Kigongo, Kitu, Gomba, Kalonge, Kiputa, hata Makobola wanaweza wakakuja, hata kule ngambo za Kalungwe, Kabimba wanaweza wakaja, watapokelewa bila tatizo. BUBASHA na mzee MUCHEPE wamekubali ya kwamba tangu leo mradi utaendelea hadi watu wasikie kama BUBASHA amekufa na wasikie mzee MUCHEPE amekufa. Ni hapo labda mradi unaweza ukacheza cheza, lakini kama tungaliki hai mradi utaishi.
boksi za dawa zimefunguliwa na kupekuliwa na waganga na wakuu wa kijiji. Ezekiel Migal ni mganga mwandamizaji wa kituo cha afya. Alipoziona dawa hizo amesema
Ninayo furaha kwanza kubwa moyoni mwangu au moyoni mwa kila mmoja ambaye anakuwa hapa kama vile mkaaji wa Katongo, Kabimba, Kalonge na kando kando, sote kwa kuona wasamini kama na hawa ambao wanakuja kusaidia, kwa kuwa walio wengi watu wa Katongo ama vijiji kando kando tunakuwa kabisa na hali ya umaskini ya kukosa hata ile kidogo ya kujihifadhi kiafya. Lakini kwa sasa kupokea hawa wadhamini tunakuwa na furaha kabisa kubwa, na sisi kabisa tunatoa shukrani kubwa kwao, na tunasema wadhamini ambao ni BUBASHA na MUCHEPE ambao wanatudhaminia dawa na pia kukamata hata waganga kuwasaidia hata sabuni kidogo kidogo ili waweze kusaidia wagonjwa kiafya.
Wadhamini gani?
raia wa Katongo, Kigongo na Kabimba walizipapasa boksi na kujionea uso kwa uso mzigo walioletewa. Baba hawa wanasogelea spika na kutoa maoni yao.
Tulipoona walitia hizi madawa hapa, nikasema kama hii fondation kabisa imekwenda kutuletea Uponyaji sisi wakaaji wa Katongo. Kwa hiyo tunashukuru kwa niaba ya afya nzima kwa Fondation kutuletea madawa kama na hii, na tumekuwa na pendekezo sawa. Tumesikia kwamba imetuambia kwamba waganga watapokea wagonjwa na mgonjwa ataleta 1000 makongomani. Kama vile kwa niaba ya afya tumeomba kwako kama vile Fondation Bubasha, ile mili furaha nayo uitoshe, kwa sababu sisi wakaaji wa Katongo tunategemea milima, na hii wakati tuko kwenye kipwa, ile mili furaha itakuwa ndogo sana, lakini kwa kuipata hii wakati iko nguvu, na tumeomba kwamba ile masoins ambulatoire upatie wa mama na watoto ile maaksere ile mili furaha na iweze kutoka. Kwa hiyo tunashukuru kwa hiyo msaada ambayo umefanya, na isiwe mwisho sema kama ni leo tu kwenye kampani. La pili tunaleta sema kwamba sisi Katongo tuko na population kubwa sana, lakini tunasufurire na vitu viwili, ambapo kwa kwanza ni afya. Tuko mbali na Kigongo na tuko mbali na Kabimba. Tuliposikia kama madaktari watakuja, moyoni mwangu nimefurahi sana, nikasema kwamba unakuja kuponya watu. Na la pili tena kwa ligusia kwa ajili ya maji, tangu mwezi wa 4 mpaka leo hivi mtoni wetu wa Kumba imekwenda kuchafuka, haiangaraka. Basi niliposikia unasema tena habari ya maji, nikasema kabisa Fondation Bubasha unakwenda kutuletea usalama aisa afya, kwa sababu tukiwa wazima sisi wakazi wa Katongo, naweza kila mmoja atatuma sauti wako kama vile Fondation Bubasha. Kwa mwisho nashukuru kwa hii kazi ambayo mmekwenda kufanya. Asante.
Kutokana na wataalamu wa afya, idadi kubwa ya wanaokumbwa na magonjwa mbalimbali vijijini ni akina mama, watoto wadogo na wazee. Tabaka hizo tatu zilisogea kupokea msaada huo. Baadhi yao walishukuru Bwana Bubasha Tangania David kwa utu wema wake. Bi Riziki Berta ni mama wa kijiji cha Katongo. Yeye anatoa ujumbe wake kwa waganga watakaohusika na matunzo kwa wananchi.
Tuko baba, tuko. Kwa majina naitwa Riziki Berta. Mie kama nasimama hapa kama vile mama wa mgini ya Katongo, naona nashukuru madawa iko mingi sana hapa. Naona maserumu, naona makatetela, naona na vingine na vingine viko siri mu makarto. Tunapiga aksanti sana kwa Papa Bubasha, anatutoa sawa vile mugiza au mumatope kwa wale wasiojiweza. Tunaona madawa, lakini si madawa ya baganga, ni madawa ya population ya Katongo, population ya Kabimba, population ya Kigongo. Najua kama hii madawa itafikia ku dispensaire ya wapi? Ya Methodiste njo kwenye taeni. Naona kuko katetela hapa. Haina ajabu nifike pale mi Riziki na mtoto aseme wende uza katetela. Wende uza serumu. Sasa zile serumu ze Papa Bubasha alileta zishaenda wapi? Zile katetela Papa Bubasha alileta zishaenda wapi? Ikuwe angalisho kwa waganga. Hii ni maendeleo ya mwingine, na wenye watachagula Papa Bubasha ni bamama, ni bababa, sio waganga tu. Hii ni madawa, isiwe madawa yao ya kwenda fanya mafarmasi.
Katika miradi yake ya kuhudumia wanyonge wasiojiweza, Bubasha Tangania David anaambatana na kushirikiana naye mwananchi MUCHEPE, moja kati ya matajiri wakubwa wenye majina mjini Uvira.
Mimi huwa natumika na wazee ambao wana busara, wazee ambao wanapenda Uvira.
Nimekwenda kwa mzee MUCHEPE tukaambatana kabisa, na akakubali kwamba tufanye mradi huu hapa Katongo kusudi tusaidie watu wa vilaje mbalimbali Katongo, Kigongo, Kitu, Gomba, Kalonge, Kifuta, hata Makobola wanaweza wakakuja, hata kule ngambo za Kalungwe, Kabimba wanaweza wakaja, watapokelewa bila tatizo. BUBASHA na mzee MUCHEPE wamekubali ya kwamba tangu leo mradi utaendelea hadi watu wasikie kama BUBASHA amekufa na wasikie mzee MUCHEPE amekufa. Ni hapo labda mradi unaweza ukacheza cheza, lakini kama tungaliki hai mradi utaishi. Raia wote wa groupement ya Kalungwe, raia wote wa groupement ya Makobola na kando kando, wale ambao wamekimbia vita kwa vilima vifupi na ndefu vya hapa Katongo waje kwa haraka wakati wanasongwa na matatizo ya afya. Hospitali iko wazi, itawapokea asubuhi, mchana, magharibi, usiku, saa zote watafika na watapokelewa na watatunziwa vizuri kabisa. Asante ndugu mtangazaji.
BUBASHA TANGANIA David, mbali na misaada hiyo, aliwahi kupatanisha raia katika maeneo ya migogoro ya kivita, haswa katika tarafa za Uvira, Fizi na Mwenga, kusini mwa mkoa wa Kivu Kusini Mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Moja kati ya sifa zake ni pamoja na upatanishi na utu wema bila ubaguzi, wanashuhudia waliowahi kuhudumiwa naye. Baada ya magabiziano ya dawa Pakatongo, majira ya alasiri, msafara ulirejea Uvira kwa amani na usalama, wamewasili vema. Mimi ni Thompson Unjibata Ngalwa William wa Iyamba Lyetu TV.
Iyamba leto.
Kama unapenda upata habari za mzuri za ukweli na uhakika, fungula Iyamba Letu TV. Usikose kusubscribe pia kulike na kucomment. Iyamba Letu DC kwa ajili yako.
Iyamba leto.